Jumamosi imegeuka kuwa siku ya majonzi kwa familia ya Magreth Nduta, msichana mwenye umri wa miaka 37 aliyekamatwa huko Vietnam kwa kupatikana mihadarati aina ya cocaine kilo 2.
Mtandaoni. Sitoiona.
Familia hii kwa ushirikiano na wanaharakati walilazimika kufika jijini ili kushiriki katika maandamano ya amani jijini, wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati swala hili na kumwokoa mtoto wao ambaye amehukumiwa kifo cha kunyongwa. Wanaharakati hao wanasema kwamba hatua yao ya kuendesha maandamano ya amani jijini Nairobi imegonga mwamba.
A permit takes 3 to 6 days to get. This girl has less than 33 hours ndio akuwe hanged. Mr. President, I'm pleading with you.
Wambui Macharia ni dadake Nduta na anasimulia mazungumzo yake na Nduta baada ya kufika katika uwanja wa ndege wa taifa la Ethiopia.
Nimeambiwa bagi yangu ni ndogo, nimebaiwa suitcase na akaulizwa kuna kitu unaona, akasema hapana. Juu aliambiwa afungue, akasema hapana. Akaambiwa toa nguo zako uweke kwa hii bag, akafanya hivyo. Bag ikapita nini through nini Ethiopia, ikaenda na cargo. Hakuwa na bag akiwa nini Qatar.
Taarifa zinasema kwamba Nduta alifaa kusafiri kuelekea taifa la Saudi kufanya kazi, lakini maswali yakaibuka, ilikuwaje msichana huyu alisafiri hadi Vietnam? Hapo jana, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alimwarifu naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni Bashir Abdullahi kufanya mazungumzo na wizara ya masuala ya kigeni ili kumwokoa Nduta.
Get hold of the statement, liaise with Foreign Affairs. Even as we are on recess, committees are working. Once you have any response, communicate with the questioner and bring a response to the House on the first sitting day after recess.
Thank you, Honorable Speaker. Well guided, and I think I will get the statement and pass it on to the ministry.
Wanaharakati wa mitandao wameingilia kati swala hili wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati.
Kama hizi maagent wenye wanapelekananga wanawajua. Kama hizi tuseme umetoka Kenya umeenda, government ya huku inajua. Passport inakuanga imeandikwa umetoka Kenya na umeenda place fulani.
Paul Kirobi, Nairobi.